Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Changamoto ya simu inavyoathiri ndoa. Kipindi hiki cha mazungumzo ya asubuhi, msikilizaji, kujia kila siku ya Jumamosi ambapo tunakuwa tunakutana na mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, kuzungumzia mambo mbalimbali kwa ajili ya mustakbali mzuri wa jamii. Tunaelekezana na sio kipindi hiki kwamba cha makusudi labda kinalenga kundi fulani labda katika kuwachafulia. Hapana, hichi ni kipindi ama mazungumzo haya ni kwa ajili ya kuelimisha ili kuwa na ustawi mzuri wa jamii yetu. Jina langu Asha Haji, nikishirikiana na mwenzangu Salum Othman. Mpiga picha ni Ali Ami Hassan maarufu Ali Shah.
Hili ni busati, pia unaweza kupata mengi kwenye busati hili. Unajua uko mtandiko wa busati ukiwa unazungumza na wazee pale, basi mambo yanakuwa yananoga. Karibu changamoto ya simu ya mkononi ama tatizo la simu ya mkononi inavyoweza kuathiri ndoa yako. Inaweza kaathiri vurugu mechi, lakini pia inawezekana hata ikafikia hatua ya kupeana talaka kwa sababu tu ya simu ya mkononi. Mwalimu Hassan, karibu sana.
Asante sana.
Kuna ubaya gani wanandoa kutumia simu?
Hakuna ubaya.
Maendeleo.
Yes. Dunia sasa inaenda kwa kasi sana. Na dunia manake kuna teknolojia, mabadiliko makubwa ya teknolojia, na simu ni sehemu hiyo. Simu zinatusaidia kuwasiliana, kupashana habari. Simu wakati mwingine sasa watu kama ndo ofisi zao, ajira. Lakini simu ni sehemu ya burudani, sio?
Sawa sawa.
Unaweza ukasikiliza mziki mle kasida, lakini badala ya kununua redio wakati mwingine unaweza ukatumia simu yako ukasikiliza. Na ndio maana nasema kwamba hakuna ubaya wowote wanandoa kutumia simu, lakini ndoa ina miko na mitwiko yake.
Sawa sawa.
Ndoa inahitaji heshima. Tumia simu lakini kwa kiwango kile cha nidhamu. Tumia simu kwa kiwango kile mwenzio apate muda na wewe. Tumia simu katika minajili ya ustawi wako wa kimaisha, lakini usisahau ustawi wako wa ndoa. Kwa hiyo matumizi ya simu kwa wanandoa wala si mabaya hata kidogo.
Tunaelewa kwamba si mabaya. Sasa tuangalie baadhi ya wanandoa simu zao kuzitia password ili mwenziwe asiweze kufungua. Je, hii ni sahihi?
Asante sana kwa kuweka wazi. Kusema password maana yake hebu weke wazi watu. Wako watu wengine vijijini huko.
Unaifunga simu yako kwamba ukija kutia namba ambayo wewe ama neno lolote uliloliseti wewe ndio uingizwe kuweza kuifungua, maana unaifunga.
Unaifunga.
Hawezi kutumia mtu yoyote isipokuwa mwenyewe.
Kama ndo unaitia kufuli na ufunguo mwenyewe unao kibindoni.
Asante sana. Kutia simu password wakati mwingine ni kwa sababu za security, usalama tu, au sio?
Ndio.
Wakati mwingine katika simu kuna watu wanaweka fedha zao, na wakati mwingine wanapata taarifa, wanaona hizi pesa mbona zinapungua. Hasemi kazichukua mke au mume, lakini zinapungua, wache simu yangu nitie lock au nitie hiyo password, maana mimi mwenyewe ndio na mandate ya kufungua. Lakini binadamu pamoja na uhusiano wetu mke mume, lakini yako mambo kama binadamu yanahitaji uprivacy, usiri. Na wala tusije tukasema mke wangu huyu bwana, mume wangu, siri zangu zote azijue. Hapana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine kupitia siri zao zile zile za ndani, inapotokezea changamoto ndio inakuwa pigo lao. Sasa alimwambia kwa kheri tu kwa sababu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo hata hizo siri nazo ziwe na mipaka. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anatia hizo password, namba za siri, kwa sababu tu ya usalama wake, na wakati mwingine kulinda ndoa yake. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ni watu wa kuchanganyika na watu wengine, ni watu wa maskhara mingi sana, na wakati mwingine kagundua mwenziwe kila kati akipata muda anaitizama, anaitizama, na moyo simu sasa haina tofauti na moyo wa binadamu. Sasa wakati mwingine yes, wakati mwingine kutia password inaweza ikawa anayefanya hivyo anafanya kwa kuweza kulinda ndoa.
Wanasema bomu lile.
Ila swala hili linahitaji mazungumzo na makubaliano.
Kwani simu si ya kwangu Mwalimu Hassan?
Kuna vitu vingi vyako, lakini ukishaingia katika ndoa, simu yako, lakini mpenzi wa watu wewe.
Unamilikiwa.
Unamilikiwa. Na ukimilikiwa wewe utamilikiwa na kila kitu chako.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na hayo manake kuwe na compromising, makubaliano. Na ndio maana tunafanya nasisitiza sana watu kabla hawajaingia kwenye ndoa wafanye pre-marriage counseling. Kabla ya kuingia ndoa wapate ushauri na saa. Mnaoana nyie. Matumizi ya simu vipi? Mie anapotaka yeye, ami simu yangu sitaki itizamwe. Na wewe basi hamna shida. Kitu kwa hiyo kutia password wakati mwingine wala mtu kisimuumize.
Au mwanamume simu yake hataki tizame, mwanamke anataka yeye aipekue. Umeona balaa hilo?
Yes. Na tutakuja kuona mbele huko. Si busara sana. Mimi sishawishi sana. Wakati mwingine huu mchezo wa kuwa kama hutoi password basi mimi naenda zangu.
Hey.
Niache simu. Mtihani wa simu, mnaacha familia, watoto.
Kisa simu.
Kisa simu. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, kama mwenyewe kaamua kutia password sawa, lakini kibinadamu ujiulize na unatia password. Unatia password kwa sababu gani?
Kwa
Umpe maelezo mwenzio ya kujitosheleza. Na nawahusia mno wanawake.
natia password, sitaki simu yangu upekue.
Sasa na mwanamama, na ndio maana kuna kitu katika masuala ndoa kinaitwa understanding, uelewa. Tuwe tunaelewana baadhi ya mambo. Tusifanye ubishi. Hili silipendi. Be understandable. Kwa mwenye kuelewa, hapendi basi simfanyii. Ila lakini hapa natoa tanbihi kwa kina mama. Mumeo akikwambia mimi simu yangu sitaki, usiweke nongo, achana nayo.
Na mwanamke akisema naye sitaki,
Mtii. Akisema simu yangu mimi, yani mwanamke, yeye mwanamke asiseme simu yangu
aseme naye.
Akasema.
mimi sitaki.
Kwa nini?
Yes. Ya, biashara unaona kama jamaa huyo hana gender, hazingatii hata jinsia.
Ndio.
Mimi nitakwambia sababu za kisaikolojia.
Sawa sawa.
Asili ya mwanamme anapenda sana utiifu kwa mwanamke. Amti, awe under control. Ndo takwa la msingi la mwanamme.
Una mambo yako unaficha.
Achana nayo, takwa la msingi. Kwa mwanamme akikwambia kitu mimi sitaki, siku mwanamke atakapoanza battle, vita, akasema kwamba na mie kitu fulani sita, akataka ubishani, vita hiyo anashindwa mwanamke vibaya, na yeye ndo ataumia zaidi. Kwa sababu wanaume naturally si watu wanaokubali kushindwa, hasa kwa mke akimmiliki. Unaweza ukamuini hivyo kabla hamjaoana, basi hamna shida, wewe tumia tu, ingia kwenye 18 zake kwenye ndoa. Shida. Na mwanamke takwa lake la kimsingi kwa mwanamume ni care, apate mtu wa kumjali, kumshughulikia na huduma. Sasa siku na wewe ukijifanya unadinda na mie yangu sitaki, wewe lile takwa lako la kimsingi la mtu kukujali unaweza ukakosa asikujali kwa sababu tu hukuheshimu. Na ndio maana nawasisitiza sana, simu yake yeye hataki na mimi sitaki, naambia hapana, mwachie yeye. Baada ya miezi mbele huko mtu anakuambia, ulinipa dawa nzuri toka ulivyoniambia mimi nimwachie, basi siku hizi anaiacha hapo hapo, wala hamna tatizo. Kwa sababu tu mwanzo mwanamke alitaka vita. Pili, mwanamume pengine hamna chochote wala hana mahusiano ya nje, anataka tu kusimama katika sehemu yake, mimi ni mume. Kwa hiyo kuanzia leo mwanamke abei asikilize sana hii. Mume akikwambia sitaki simu yangu, mwambie sawa bwana, hewa.
Kauli ya Mungu.
Lakini akikwambia nipe simu yako, mpe kiroho safi. Utatengeneza heshima, utatengeneza kujiamini kwa mumeo, na utatengeneza kitu ambacho tayari kimenyoka.
Mwalimu Hassan, hapo upande mwingine utakuwa hueleweki vizuri. Kwa nini ya kwangu achukue, ya kwake mimi nisichukue?
Ndio.
Tuache hapo kwa sababu tushafafanua.
Subiri, tulia. Najua kina mama huko wanasema kwa maana anakusupport wewe.
Tuta
Mimi nazungumza kimaumbile, na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona mtu wanagombana kila kati, pengine hawana mafahamiano mizuri, lakini ukimuuliza mwanamke kwani sababu gani? Mimi si sababu, sijamkera mie na mume, mimi nalijua mie. Na mwanamume hasemi sasa. Kumbe ile kauli ya kumwambia wewe unaitakia nini simu yangu, alafu ndo mumeo, shida. Kwa kuna baadhi ya mambo tunapoelekezana hapa yanakuwa mazito sana, lakini lengo moja tu, kulainisha moyo wa mwanamume, kutengeneza imani kwake, lakini kubwa zaidi kulinda ndoa yenu.
Sawa. Hawa wanaishi simu ya mume huru, ya mke huru, kila mmoja anatumia na peruzi chochote.
Ndio. Ndio.
Hapa vipi?
Hapo sawa. Kwa sababu ile ya mwanzo uliyosema sikana kwamba anachokifanya mwanamume kizuri, kwa kusema yeye simu yake hataki ya mwenziwe, si kizuri, lakini kwa lengo moja tu, Kulinda ndoa na kuepukana na migogoro isiyokuwa na maana yoyote. Na aamini mwanamke akitumia dawa hiyo, siigusi, atakuwa akili yake tunasema atapata peace of mind. Moja, amani katika akili yake. Pili, mwanamme mwenyewe mwisho wa siku anajisuta.
Ndiyo.
Anajisuta. Hii vita si kila vita jamani inahitaji panga, bunduki. Kuna vita vingine vinahitaji psychological, manake movement, manake harakati zile za kisaikolojia, na njia zenyewe ndo hizo. Pamoja na kwamba hilo zito. Kwa hiyo wale ambao tayari wana utaratibu wenyewe, akasema mume wangu simu hiyo, mke wangu simu hiyo, sio shida. Na hiyo haihalalishi kama mtu mtata kwamba labda kwa kuwa simu ya mumeo unaiona, unaifungua, iko huru. No, kama mtu mtata ni mtata tu. Anaweza akamwambia tu mwenziwe, oho, sasa naingia kwangu, tafadhali tafadhali, sitaki simu yoyote. Ukitaka unikere stare na message zile zinafutwa, basi simu mwanamke analia, roho yake ina nayo pia ni psychological movement.
Anaachiwa juu ya meza, anaridhika nafsi yake.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kukizungumza hapa, simu isiwe inaleta hatma ya ndoa zetu. Ndoa ina thamani zaidi kuliko hata
Kuna jamaa alitoka na mapovu yake chooni wakati simu yake inaitwa huku.
Simu yake inapigwa.
na watu wakitaka wayafahamu haya ninayosema,
Mbio.
Huyo mtata.
wakitaka wayafahamu haya ninayosema, siku tutakayozungumza madhara ya kuachana, mtatizama kipengele kimoja kimoja, watu watatoka machozi huko waliko, kwa sababu kuachana ndo madhara zaidi kuliko hata mambo ya kitotototo, simu umeona message, kuna vitu vya msingi zaidi, na kadri tutakavyoenda watanielewa tu hao.
Kwa
Sawa Mwalimu Hassan, tutakuelewa tu ama watakuelewa tu. Kuna wimbi kubwa la wanandoa kudai talaka baada ya kuona meseji za mwanamme au mwanamke kwenye mwingine ambazo meseji hizo zina ishara za kimapenzi.
Ne.
Je, hii ikoje?
Hapana, huo ni mgogoro. Tusitegemee tutakuwa tuna ndoa ambazo ziko smooth, rahisi rahisi tu, na wala tusitegemee mumeo huyo ulionaye kwamba hakuna watu wengine wanaompenda au mkeo.
rejea tena hapo.
Yes, narejea tena, si tunaoana kisheria.
Rejea tena vizuri. Sawa sawa.
Shekhe, unapooa usije ukafikiria uliyemuoa kwa kuwa wewe umemuoa, mamlaka yako kwamba hapendwi na watu wengine.
Si kweli.
Wako wanaompenda, tena wanammezea mate tu, umteme wambebe, tena kihalali waoe, wapo.
Na mume hivyo hivyo.
Hali kadhalika na
Sawa sawa
Vice versa.
vice versa, na mume ndio hivyo hivyo.
sawa ndio.
Sasa wako baadhi ya watu wanaleta majaribu katika ndoa za watu. Kujambo mzima, mmekosea namba tu, wako wanafanya hivyo. Pengine nakusalimia tu Salu, mie Fatma tulisoma pamoja, upo lakini.
Anaanzaanza.
Kwa hiyo wakati mwingine si kwamba unaona message za kiajabu ukaona mwanamume labda ni mkorofi tu. Wako wanawake wenyewe kwa maksudi mazima wanafanya hivyo, na wanaume wanawalob.
Wakorofi watu.
Jamani, zama hizi wanaume wanafuatwa wao kwa mbinu mbalimbali, lakini mwanamume katika mazingira ya kawaida tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza kumwambia usinipigie na mume wangu, sina nini. Mwanamume hawezi kusema hivyo kabisa.
Kwa nini asiseme?
Hasemi kwa sababu katika mazingira tu ya matumizi ya fikra na akili zaidi kuliko hisia. Ukimwona mtu kapata jambo tukatukana, kapata jambo kakurupuka, maanake huyu hatumii akili zaidi. Na ndio maumbile ya kike, akili za kina mama kwenye ndoa anazungumza mara nyingi, lishatokezea lishafanyika, ndo anaanza kufikia, babu najuta kudai talaka, lakini wakati ana jazba shetani pale hakuona kitu chochote. Kwa hiyo hii manake ndo nakusudia katika mantiki hiyo hapo.
Sawa, asante. Huyu amesema unasema anadai talaka labda baada ya kuona hizo message. Kuna
Lakini samahani, hapo hapo nimekumbuka kitu hapo hapo katika kuzungumza. Je, akiona message mbaya zenye ishara ndo adai talaka? Hakuna. Watu katika ndoa wanatakiwa wafanye ile tunasema compromising, kukubaliana. Mume wangu, message hizo hapo, yes, message hizo hapo zinaashiria una mahusiano, kuna maradhi sasa, lakini mume wangu tuna watoto sisi hawa, hizo ndio chanzo cha fitna.
Wakubali kukubaliana.
Akiona ile jambo linatokezea, basi ende katika familia. Lakini mara nyingi Ajali hizo tunazozungumza zinawapata watu wanaopenda mara kwa mara kupekura simu.
Simu.
Ndio maana nasema kwamba ikiwezekana, yes, sio wakati mwingine, wakati wote
Kwa hiyo wakati mwingine ni kosa wakati mwingine kupekua.
Kupekua.
kupekura simu za mwenzio.
Umesikia? Umesikia Asha?
Bila ridhaa yake.
Kupekua simu ya mwenzio.
Si busara, si busara hata kidogo.
Si busara.
Si busara.
Maana utakuja kuta
Hapa
Na
kitu.
wanasema bomu.
visivyo kuridhisha, kwa sababu hata kama hana simu, au sio? Kama siku utakayoamua tu kumfuata nyuma nyuma mumeo au kumfuata nyuma nyuma mkeo, utagundua wako watu wanasalimiana, upo lakini salama salama. Ataambiwa hey, yule Saidi ndo umemwacha, umeolewa na babu mwingine. Kwa hiyo mume utaanza aka, kumbe huyu kulikuwa kuna Saidi huko na pengine mwenzio haja. Kwa hiyo tukiamua kupekuana sisi wanandoa, kutizama silsila yetu, historia yetu, tumepitia wapi, hasa kwa kizazi hichi, unaweza ukaigundua ndoa ikawa chungu.
Bata.
Ifike wakati kama tunaamua kuishi katika ndoa, tuvumiliane, tuzungumze, lakini kubwa zaidi masuala ya kupekuana sana, hii inakuwa shida.
Tuishi. Bata, anasema bata ukimpekua sana.
Kumpekua mtu, upekue kabla hamkuoana
Mtashindwa
Hapa kwenye hili kuna ushahidi niliupata kwa kupitia kwenye kile kipindi changu kile cha Swahili na Utamaduni. Kuna mwanamke mmoja aliolewa akapigia simu baba yake kwamba akapekua simu ya mumewe akakuta message. Alimpigia simu mamake, samahani, mamake.
Ambaye
Akamwambia kisha kuwa na mtu huyo.
mama mtu
Rudi mwanangu uje kupumzika. Lakini pia akamshirikisha na baba mtu. Akavuta pale baba mtu pale pale akachukua simu akamwambia sikiliza wewe, hiyo simu ya kwako ya mumeo? Ya mume wangu, kwani mimi sina kila? Akamwambia a, na huku kwangu nisikuone. Na hapa naona tofauti ya hisia
hapo
na akili.
na akili.
ndio.
Umeona? Lakini hapa hapo Mwalimu Hassan, kuna wengine hapa wana jazba na hasira.
No. Ndio.
Biasha kaikuta message, jana baby, jana nimefurahi kweli kweli jana, simu inavunjwa.
Okay. Sasa hili baya, kwa sababu hizi mtu anapopata tatizo kuna watu aina tatu katika kuonyesha reaction yao. Wako anapopata kitu surprise kama kukuta message, ata freeze, kama ataganda pale pale, atakaa atakuwa mnyonge. Mke wangu una nini? Ah, sina kitu. Siku ya pili atasema bwana, nimekuta message. Huyu ukimwelewesha atakuelewa. Wako wakishakuona message mara moja tu bila kumwambia, maisha yote hatizami simu yako, atakwambia mimi sitaki kujikera bwana. Wapo sasa wazee wa kufight, atakutusi, atakutolea ukali na atachukua simu ataipiga na chini. Hii ina madhara, kwa sababu kama umeona message, umechukua simu umeipiga na chini, ukiona tena utaona hii adhabu ndogo, utavunja TV, adhabu ndogo. Sasa utamtafuta mwenye simu, utampiga, utammwagia maji ya moto. Madhara yake mume unamkosa, alafu unaenda kuishia jela. Kwa hiyo hasira ni hasira. Na hapa mtanifanya wiki ijayo inshallah nitengeneze mada madhara ya hasira yanavyoathiri ndoa, wiki ijayo inshallah. Kwa hiyo si busara sana, watu muhimu kukaa kuzungumza, alafu baadaye kulijadili bila kutumia jazba, kwa sababu unapoona wakati mwingine mtu mpaka anaanzisha
Hayeshi, lakini kila
yani vipi, ndiyo sasa ndo maana ndo tunarudi kule kule, hutaki hayo, acha kutizama simu ya mwenzio.
siku simu inavurugu mechi, hayeshi. Utajadili mangapi?
Jamani, nasema hayo hata mimi personal sitizame simu ya mwenzangu, si kwa sababu simuamini au kwa sababu nimepata pressure, kwa sababu tu nipate peace of mind.
Hana moyo wa kuiacha.
Hata yangu labda ipigwe tu, hatizame hiyo. Na hiyo ni principle ambayo mwanzo mapema tuliekeana, si kwa sababu mie labda yeye ana matatizo. Amwambia sikiliza, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya simu. Mimi ni mtu wa jamii, skuli, sijui wapi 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 wapi.
Simu zina mengi.
Siku utatazama simu utakachokiona, si ticha uko wapi, si na nini, si na nini, za kawaida
Ticha na kumisi leo. Bahati mbaya za kukuta hiyo.
shindwe. Sasa kwa hiyo kwa ufupi, ile imetuletea peace hadi leo.
Ndio.
Wakati mwingine wako watani wako unaweza ukatazama message aka fasta ukaifuta, si kwa sababu labda mna mahusiano, lakini unaipima tu, kwa sababu siku hizi watu wana kile kitu mai, mbona sikuoni mai? Sasa mai itategemea utaitafsiri vipi.
Mwingine anamaliza maidia kabisa.
My dear, my
My dear, he. Lakini
Na maidia
chocolate.
wengine mai pengine friend tu, kwani hatusemi niambie wangu wa kawaida tu katika mahusiano,
ni swala la kawaida.
Sasa
kile kizungu tu.
Naambia maidia kawaida.
Wapi? Kwa mkeo akone my dear, afu jina jione Fatuma, inakuwa shida.
Wengine
Lakini
Sisi tunao wazungu kwa mfano hapa ndani.
wanatafsiri wengine.
sasa kuondoka kote huko, tuache tabia ya kupekuriana simu.
Asante sana.
Kuchukua namba kutoka katika simu ya mwenziwe na kuwapigia watu wengine kwa kuwashuku na kuwashambulia kwamba wana mahusiano na wake au waume zao.
Zile namba sozijua zile. Huyu nani?
Sasa hili
Hii iko sawa? Haya, alafu anaamua kuipiga, anampigia.
Anaichukua simu kwenye simu yake.
yani kuna kiwango fulani ukianza kumuona mtu anachukua namba za mtu kwenye simu ya mumeo au mkewe na akianza kumshambulia, manake daraja la changamoto ya afya ya akili kutokana na simu, manake huyo tayari kishaathirika, kwa sababu awe anampigia simu awe hampigii simu, tabia ya binadamu muungwana au binadamu kumtusi mtu mwingine, manake hilo daraja ya yes, hilo ni daraja jingine baya kabisa la kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Liko kubwa. Kwa kumshuku tu.
Kiungwana, umeona wewe deal na yule mumeo, deal na mkeo, lakini kuchukua kumpigia mtu mwingine, na wakati mwingine wala hawana mahusiano yoyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiungwana kabisa ni kheri na busara. Umeona namba, zungumza na mwenzio, fahamiana naye, ikiwezekana ndo tunarudi kule kule, achana na simu ya mwenzio. Na Sheikh Salu, si muda wote, tunarudi kule kule. Wakati mwingine mtu akitia password katika simu yake au mawasiliano mengine, kwa maana mawasiliano ya mapenzi tu. Kuna wanawake wengine hawapendi watu au waume zao kutoa kwa watu wengine, kuwasaidia. Pengine kaka, nitumie shilingi 50,000, au sio? Pengine siku atakaiona tu, mimi nakwambia hapa unipe nini, hunipi. Nimeona kaka nipe 50,000, ndugu yako, ndugu zako unawapa. Umeniona, mmeona kwenye simu.
Unajua hapa tatizo.
Sio tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo maana yake kuachana na simu ya mtu.
Ndio.
Hii maana yake tunapokaa na kina Asha tunawajua tabia zao, tuendelee.
Yes. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sana maana yake si vizuri. Na kila statement yangu moja nitarejea kibwagizo hichi, si busara kupekuriana simu.
Sawa, asante sana. Kuna yule mwingine Mwalimu Hassan, sijui tumuite naye ana tatizo la kisaikolojia, sijui ya nini, afya ya akili. Anakupigia simu nyumbani, Mwalimu Hassan unapigiwa simu mara 7 hujapokea. Sawa eh?
Hapo.
Unatumwa na message hujibu. Sasa hapo unapopiga wewe hapo, uliko na watu wako.
Ya huyo tayari pia kishaathirika na simu hizo, kwa sababu simu hizi katika sehemu inatupelekea changamoto ya afya ya akili ni hivi, kwa sababu kwanza katika ethics za kupiga simu, sheria za kupiga simu, moja, unapompigia mtu, ushampigia mara ya kwanza, awe mume awe mwingine yote, haikupokelewa.
Kimeumana.
Mara ya pili haikupokelewa, acha. Yeye mwenyewe akija atazikuta.
Au vuta muda kidogo.
Lakini mtu unaenda unazikuta miss call 164. Ile nalo ni tatizo, na hajui, na huyu hajui matumizi ya kumpigia
Utasema unadaiwa kodi.
Yeah.
simu. Lakini msingi mwingine wa wanandoa ni kuaminiana na kudhaniana mambo mazuri.
Sio mabaya.
Hakupokea simu, kuwa na husnu dhana, itakuwa ipo kazini. Kuna wengine mafundi bati bwana, kuna wengine wanabeba gunia namba 3 wanapiga simu, atakuwa anakushughulikia wewe bwana. Wakati mwingine yuko kazini busy, wakati mwingine anahisi mazingira haya na drive naendesha na ni hatari, na tunaambiwa tunapoendesha tusipokee simu.
Ndio, mkokoteni.
Hayo yote tunatakiwa tuyafikirie, na utakavyokuwa hivyo, na hasa kwa mwanamume ambaye hana matatizo na ukamshuku hivyo, huyo hamtokuwa na mawasiliano mazuri. Na ndio maana wakati mwingine katika mahusiano ya ndoa nake tunapokutana nao, sijui hata nimemkera nini bwana yule, maanake mimi kila kitu nafanya, lakini akija ananuna, kavimba mdomo, haleti huduma, hafanyi hichi. Lakini kama utafukua makaburi, mwanamume akiamua kufunguka, utajua kumbe kosa. Pamoja na kwamba mwanamume ana changamoto zake, lakini mama alishindwa kumfahamu mwanamume anahitaji nini. Siku ambayo tutakayokuja kutengeneza mada inayosema usiyoyajua kuhusu tabia za mwanamume, hapo ndo kina mama watawaelewa wanaume nani, na usiyoyajua kuhusu tabia za wanawake, hapo kila mtu atakuja kumfahamu mwenziwe.
Tabia. Haya, kwenye hili Mwalimu Hassan, unakuta kuna kauli wanaume wanaizungumza sana, simu za wanawake bwana, kwa maana ya kwamba si kwa sababu ni watu wapirika mkiwa nyumbani na nini, si wapokeaji wazuri simu haraka haraka, tofauti na sisi wakati mwingine.
Zinani? Ndio.
Lakini Wakati mwingine wapo pia wanaume si wazuri kwenye simu. Umeona?
Sasa kweli.
Si wazuri kabisa kwenye simu. Kwa hiyo unakuta si mzuri pengine kwenye simu, si mzuri kwenye ujumbe, si kwenye nini, vitu kama hivyo vinatokezea. Huyu tunamweka kundi gani?
Huyu yuko manake kwanza ana akili, kwa sababu hakuipa kipaumbele simu zaidi. Ni kweli kusikiliza simu muhimu na nini, lakini tunatakiwa sasa hivi saikolojia nilisoma wakati naandaa mada hii, nimesahau alieleza ile Joel Nanauka, manake watu wanashika simu muda mrefu zaidi kuliko kitu chochote.
Ndiyo.
Yaani mtu ana kazi tukafuta simu, ana kazi tukafuta simu, na hata huyo anafanya kazi anaandika huku ana
Simu.
Na simu.
simu.
Anakula na simu.
Sasa ifike wakati mwingine simu tunatakiwa tuzipuuze, tusiwe na addiction. Huyo hakuathirika sana na wala sio tatizo.
Simu.
Kuna tabia za kiasili za jeuri na dharau za mtu, hiyo kesi nyingine.
Ya, sawa sawa.
Mwalimu Hassan, haya, kuna baadhi ya watu huhifadhi au husevu majina kinyume na uhalisia hapo, kwa lengo la kuficha.
Fundi simu,
Nalo hili unalizungumziaje?
fundi bomba, fundi kushona.
Wengine mpaka majina ya wachezaji wa mpira Ulaya huko.
Ronaldo anasevu mtu. Ronaldo ikipigwa akipokea tu hello baby, mtume.
Haya, asante sana. Biblia inasema kwamba wanaume kaeni na wanawake kwa akili. Tumeelewana vizuri eh?
Barabara.
Sio wanaume sisi pamoja na yani
Tukae nao.
Mkae na wanawake kwa akili.
wanatakiwa na sisi tuishi na wanawake kwa akili. Hayo ni maneno ya Biblia kabisa. Ninachotaka kusema kwamba wakati mwingine wanaume tunaishi na kuwapima wake zetu. Anaweza kukwambia mimi nikifika ndani sitaki kusikia simu ya mtu yoyote. Tumeelewana vizuri eh?
Wapo hao.
Na kwa nini lazima upigiwe na wanawake?
Una wanaume wewe, una rafiki wanaume wewe?
Lakini kuna rafiki, kuna ndugu, kuna jamaa. Sasa mtu ili kumridhisha mkewe na mkewe asilete tafrani likaja kujisoma jina Asha, Fatma, Saida, mtu anatumia mbinu hiyo.
Anatoka chumbani.
Lakini hiyo haizuii mimi kuwatambua watu wakorofi. Wako watu wana mahusiano nje, katika kupunguza lile lile fujo wanawasevu watu majina hayo kwa lengo lake moja tu, na watu wanavyoona hivi basi washukuru, manake tayari mtu yuko tayari hata kudanganya katika kulinda mustakbali wa ndoa yake.
Hili kwa mwanamume, kwa mwanamke.
Mwanamke kwamba vipi
Naye akasevu, naye akasevu fundi cherehani, fundi bomba, lakini akawa mwanamume.
sasa? Kuna kitu
Maana tusijitetee sisi tu.
yes. Sasa katika maumbile ya kawaida,
Unajijua.
Na kwa sababu hiki ni kipindi tuna balance kote kote.
yes, to balance kweli, yes.
Ndio.
Katika maumbile ya kawaida mwanamme ana room ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, moja, mbili, tatu. Na mke haji tu ukamwona njiani basi nikuoe twende tukaoane.
Huyo anafaa.
Maana kuna process. Inawezekana mtu yule ushamuengage kumuoa mke wa pili, mchumba yupo katika process, na maumbile ya mwanamume yanakubali kuwa na mahusiano zaidi ya mtu huyu mmoja. Maumbile yake.
Ndio.
Maumbile ya mwanamke hichi kitu hakikubaliki. Akisevu yeye kwa sababu tu nimemsevu kigeleni, lakini huyu pengine huyu Asha, kwa sababu Asha zipo nyingi, basi hamna shida.
Kidumu.
Lakini akifanya hivyo kwa sababu ana mahusiano ya mtu wa nje, madhara zaidi yatamwambukia yeye mwanamke kuliko hata huyu mwanamume.
Sawa. Simu inapigwa, umekaa na mtu wako. Simu ikipigwa tu yeye.
Kidumu.
Nani huyo? Lazima kwanza umpe yeye simu, ahakikishe aliyepiga nani, kama kidumu, kama fundi bomba, sijui fundi zawa, ndio watu unavyosifiwa siku hizi. Fundi zeko.
Sasa hiyo na ile mtu pia, kwanza tuanze hichi na tuseme, mwanamume hapendi mwanamke anapiga simu, alo alo, uko wapi wewe Salu? Uko wapi mume wangu? Swala hilo mwanamume hapendi hata kidogo kuulizwa.
Kuulizwa yuko wapi?
Sasa si wewe unajibu tu.
La, hapendi,
Niko ZBC.
Kuulizwa.
kana kwamba anaona kuwa controlled. Tukae tujue wanaume kwa wake zao naturally walio wengi ni selfish.
Ha?
Ni wa binafsi. Sisi wanaume si kwa wake zetu. Kile kitendo kwa kweli huyu nimemuoa, Manake ni natural ule warijalun kawamuna ala nisai, ule wa kimaumbile ule manake unafanya ame president.
Mamlaka unajipa.
Na ile mke kumuuliza mumeo kumpigia uko wapi, mwangu uko wapi, ni kuonesha alikuwa anamjali.
Sasa hii ina sasa kuna mambo mawili. Ikiwa mwanamke mara kwa mara, mimi najua ukiondoka hapo unaenda katika mambo yako tu huko.
Ndio.
Sasa ukimpigia simu uko wapi,
Piga video call nikuone.
Hapo tena.
atakuwa anafikiria huyu bubu sasa hili.
Sina MB.
Lakini hana desturi hiyo, na akauliza mwangu hujarudi mpaka sasa hivi, kwani uko wapi? Umeelewa vizuri eh? Lakini mtu ushajua kaaga naenda kazini, au sio? Fundi bati naenda hafu napiga simu uko wapi? Tafsiri yake huyu na mami haniamini kama nimwambia naenda kazini.
Na piga nyundo jua basi asikie. Huyu ndo anakuambia piga video call.
Lakini kaondoka hajakuaga, kaja mgeni, una mazungumzo, uko wapi?
Ndio.
Kwani unauliza hivyo bwana? Ah, nataka tuzungumze tu. Haya, sema. Umeelewa vizuri eh? Yote hayo manake nataka kina mama wayavumilie, kwa sababu ndio wanayokumbana nayo sana. Na kwa nini katika kuzungumza haya na bezi zaidi kwa wanaume? Kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hata faida. Wanawake ndio wanaumia zaidi kutaka kujua uko wapi, sijui kufanya hivi, sijui mara unazungumza na nani, sasa hivi una mahusiano. Yale wanaume mara nyingi yanawaumiza, na yakiwaumiza inawezekana kosa lake yeye, lakini tukukosa hofu ya Mungu, kutotambua majukumu, kutotambua vitu mbalimbali, inawezekana ikabidi. Ndio maana nawaambia kina mama wawe na tahadhari sana, inaweza ndoa wakaikosa kiuzembe kabisa.
Aya, yule ambaye mlikwambia yuko naye pamoja wanakula, simu inaita. Nani huyo? Lazima yeye simu aione, au simu ikiita mumewe au ya mke, mume anakwenda mbio anaikimbilia simu, nani anapiga au mke na vitu kama hivyo.
Sasa wewe pia nao unaendelea katika kiwango cha ugonjwa nao. Kwa sababu ukifanya kuna baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, si umepigwa simu, umetoka na mapovu, umeenda huko.
Kuna mmoja Kuna rafiki yangu mmoja Mwalimu Hassan, ilitokea nafikiri bahati mbaya, aliseviwa kwenye simu ya mwanamke.
Jioni.
Sawa? Fundi kuchonga. Iliseviwa. Sasa yule mwanamke alikosea namba ya kusevu vile, kakusudia mtu mwingine. Sikio mwanamume anaipekua ile simu akaipiga.
Fundi kuchonga.
Fundi kuchonga vipi? Fundi kuchonga akamwambia mimi si fundi kuchonga bana. Simu ya mke wangu imeseviwa hii namba, simu fundi kuchonga akamwambia njoo niko sehemu fulani fuate.
Imeseviwa fundi. Fundi kuchonga.
Utajua kama nachonga sichongi. Kumbe wanajuana.
Ah!
Sasa umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Sasa hizo ni era za simu tayari, era, na hapo ndipo unapokuja ule ubinadamu.
Barabara.
Lakini sasa pamoja na yote haya simu zina hatari sana kwa wanandoa ambao mara kwa mara wanaingia kwenye migogoro. Mara kwa mara wanandoa hawakai pamoja kwa sababu ya hizi au zile. Ni mbaya sana, kwa sababu mtu anapokuwa mbali sana na mwenzio wa ndoa, ugomvi wa mara kwa mara, kama hofu ya Mungu iko mbali, atataka pale patakuwa pana pengo, pengo lile lizibwe.
Ndio.
Anaweza akatafuta hata phone friend, rafiki wa simu tu, uko wapi? Ushaswali? Ushakula? Pengine wala hana mahusiano yale ya kimwili, lakini kile kitendo tu kwamba wewe huwajibiki ipasavyo, mke au mume, simu zinaweza zikawa hatari.
Sawa sawa. Anaziba pengo.
Na hayo mahusiano hayo hayaanzi tu salamu na kalamu. Mwisho atahisi mtu pekee wa kulinda hisia zangu na moyo wangu ni huyu, na ndoa inaweza ikapotea kabisa. Hilo lazima tulitambue.
Siku hizi kuna emoji zenye vikopa, kuna vimotion vinatumwa vyenye maua. Kwa mfano unamsalimia za asubuhi nzuri, nimepata ile namba, ile thank you inatumwa ya Kiingereza na kuna ua pale la wardi linakwenda hapo sasa.
Kwenye simu. Viko. Viko.
Kumbe inawezekana
Anatuma nani?
Yote mwanamke au mwanamume?
mwanamume iko mwanamume iko mwanamke. Thank you.
Ni busara kwa mume kumwekea mipaka mke, kumwambia kwamba kupigwa simu mwisho saa 2 usiku, na ikipigwa hapo anakuwa mume mkali.
Usipokee.
Si shida kweli, naam, isipokuwa tu ajiengeze zaidi. Kupiga simu mwisho saa 2, lakini jamaa zako, mama zako wakukupigia hamna shida.
Pengine kuna tatizo.
Pengine kuna tatizo uambiwe.
Wewe watu wa kwake wote unawajua.
Na kwa nini namwambia hivyo? Kwa sababu first priority, kipaumbele cha mwanzo cha mwanamume ni kupata mwanamke anomsikiliza na anomtii. Kama hivyo vizuri, Unahisi manake ataridhika mumeo, fanya, faida yake utaiona miaka mbele kabisa kabisa.
Mhm.
Fanya mama, wala usilete ubishi kwa hilo.
Na sawa.
Nimezungumza hivi makusudi kwa lengo langu. Fanyeni kina mama.
Mhm. Na baadhi ya watu wanaapiza wake zao au waume wanaapiza wake zao na kuwatundikia talaka pindipo wake wakishika simu zao.
Sasa huyo ni level nyingine ya gubu, ni level nyingine wivu uliopindukia, na hatimaye changamoto ya afya ya akili.
Mm. Afya ya akili.
Huwezi kusema hivyo. Na hao baadaye shakumana nao wengi sana wanapata tabu mno, kwa sababu mara nyingi Mwenyezi Mungu anawajalia wanapata wife materials. Wake zao mara nyingi wanakuwa wazuri, lakini yeye anatumia nguvu.
Mm.
Madhara yake ni nini? Mwanamke anachukua, na amini usiamini, kitendo cha mwanamke kumtundukia talaka, siku utakaomjia ujanyajike wake, akasema mwanamume huyu kanikera, sijui nifanye nini, muadhibu.
Mhm.
Adhabu ya mwanzo ataichukua, lile ulilomtundukia ndilo atakalolifanya ili aondoke kwenye ndoa ile. Sasa si busara mambo ya kitoto kama hayo, kijinga kama hayo, kufanya hivyo. Na njia zipo kwa kumalizia. Ukishakuona umetundika talaka na unahisi ishatoka ya kwanza, tafadhali nenda kwa mashehe, iko namna unaweza ukaambiwa kuna funga zile za kafara, hiyo jambo linaweza likatenguka na usifanye tena hata kidogo.
Kuna yule wa SMS alisema mume anaziona. Kwa sasa hivi kuna dunia imeendelea sana Mwalimu Hassan, kuna application kadhaa wa kadha.
Ndio. Ndio.
Mtu ana download, anaona kila kitu cha kwako, WhatsApp yako, Instagram yako, si Telegram yako na kila kitu chako. Umefahamu vizuri?
Nimekufahamu vizuri.
Na wakati mwingine una magrupu watu unacheka, mna enjoy, mnatumia na picha za ajabu ajabu, si wengine si hivyo, lakini angalau wanasema unachangamsha siku kidogo, moto unawaka.
Ndio. Ndio. Sasa hii manake kabla hujaamua kuingia katika hayo magrupu na watu, ni busara ni vizuri.
Lazima aombe ruhusa. Kuunga
Vizuri.
Mm.
grupu, asha uombe ruhusa.
Kama ukihisi grupu hili linaweza kuleta shubuhat, ugomvi, pengine mume wangu hapendi, au kuna mambo anayasema mimi sipendi bwana watu kwenye magrupu wakafanya hivi na hivi na hivi, na grupu unalotaka kuingia ndo liko vile, mwambie kabisa, mwambie.
Kuna hali ndio. Mm. Mm.
Na huo narejea tena ndio utiifu katika, na ndio maana hawa wanawake wameambiwa wakisali vizuri, wakifanya sio nini vizuri, wakiwaheshimu waume zao, manake hiyo ndio pepo yao. Mambo yenyewe ndio hayo madogo madogo.
Au no save namba kidumu si nani?
Mwalimu Hassan hilo na Salum
Hao hao.
Ndio.
kiuhalisia nami lilinikuta hilo, lakini hilo grupu halikuwa ni labda grupu baya, ilikuwa ni la kuelimishana tu, hasa ilikuwa ni mambo ya kidini, lakini Mwangu aligundua kwamba nimeunganishwa tu, kwa
Haya bwana.
Ndio.
hiyo akaamua ku nini, akaniamrisha kwamba nitoke, niachane,
Na ukatoka.
Kwa hiyo majibu ya haraka,
na nikatoka.
Umeumia wapi ulipotoka?
Ah, hapana, haupo.
Una kidonda chochote cha mwili? Ugomvi upo haupo?
umesikia?
Sasa kuna mambo mengine unayaquit.
Mm.
Majibu ya haraka maana yake simu yake inamilikiwa na bosi pia.
Eh, mm, mm. Nikatoka.
Yes. Na grupu la dini hilo.
Mm. La dini, nikatoka.
Unajua kuna siku niliwahi kusema wakati mwingine baadhi ya wanaume
Eh. Mm.
confidence yetu, kujiamini kwetu, hofu zetu kubwa kwa wake zetu, si kama wana matatizo, lakini kwa mfano kama hilo grupu la dini, alijua huyu atajitambua na atajua haki zake na itabidi aje kustruggle.
Mm.
Pengine mumewe ana mke zaidi ya mmoja, pengine kule anaweza akashushiwa haya madhara yatakayowapata watu wasiokuwa waadilifu, akashushiwa mumewe, mume wangu naona, soma hiyo hapo.
Nika mm.
Hapo sasa
Hapo
Sasa hapo katika kumfanya awemo
kama
kuna Salum, naomba
utumwani mkewe, ndio anambakisha kule.
sawa, tutoke huko kabla hatujaenda kwenye matumizi sahihi ya simu kwa mke na mume ili mambo yaende vizuri kunusuru ndoa.
sijui ipo sehemu gani. Sawa.
Nataka tuone, je, simu ukiwa mbali, simu inaweza kutengeneza ndoa?
Naam, simu ikiwa mbali itatengeneza vizuri sana ndoa, kwa sababu tatizo, Waswahili wanasema kilichokuwa hakiko machoni na moyoni hakipo.
Hakika
Lakini pia na fimbo ya mbali.
Lakini simu,
haiwi.
Lakini pia na fimbo ya mbali.
fimbo ya mbali haiui nyoka. Akiwa mbali hakuna mahusiano yoyote, mawasiliano yoyote, inaweza nyoka asiue. Lakini kama yuko mbali, kaamka asubuhi, vipi mke wangu, vipi mama wangu, za kazi. Baadaye mchana unaendeleaje na kazi, baadaye usiku mkawasiliana, watoto wanaendeleaje.
Ndio.
Na sasa hivi simu zimepiga hatua
Kutwa mara tatu.
Panadoli.
zaidi.
Kutwa mara mm.
Naam, si uko mbali, lakini pia wasisahau wanandoa waliokuwa mbali, sio wapashane habari tu, hata ya ile conversation, mazungumzo ya mapenzi ya ndani yale, wasiache kuzungumza.
Mm.
Ili kutengeneza ile mioyo.
Sawa.
Msingi wa changamoto za simu wakati mwingine ni sisi wenyewe kuwa na mahusiano mabaya. Kama tuna mawasiliano mabaya, wakati mwingine ndivyo simu zinavyotumika vibaya. Kama tuna mawasiliano mazuri, simu zitakuwa zina thamani zaidi.
Maanake itakuwa safi.
Kwa mfano Sheikh Salu, ikiwa mume akiingia, kila akiingia mazungumzo yako lawama tu, kila akiingia mazungumzo yako bwana we mbahili, bwana we muhuni, bwana we hivi, mume huyu ama mke huyu atakuwa anahisi wewe si mtu sahihi, atatafuta simu ndio itakuwa ni faraja yake, na wanaopigiwa simu ndio watatumiwa kama ni wa kumfariji. Kwa hiyo wakati mwingine tutengeneze mawasiliano mazuri ili mtu awe na hamu ya mwenziwe na simu ikae mbali na kutokutafuta watu wengine mbali. La kwanza. La pili, pamoja na matumizi yetu ya simu, mke na mume anahitaji quality time, muda wa kukaa naye, kujadili naye. Pengine muda ule ndio utakuja kuona kwamba mke wangu ana thamani zaidi kuliko hata watu wengine. Lakini la tatu, kutafuta mahusiano mengi kwa simu au kudanganya. Wala humdanganyi mkeo, unadanganya nafsi yako, kwa sababu hayo mambo ni haramu, Mungu anakataza na madhara yake makubwa. Kwa utamficha mkeo, lakini Mungu anajua. Utamficha mumeo, lakini tayari. Na jingine kama nilivyosisitiza na nasisitiza tena, tuache tabia ya kupekuriana simu. Simu hasa ya mwanamume, siku utakayoanza kuipekura ni shida. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu ambavyo mwanamume havipendi kutambulikana siri zake, jambo ambalo anakusudia hili mke wangu asilijue, ukilijua manake umemuwini, na ukimuwini mwanamume hakubali.
Ukiingia ndani tu mwanamke anapokea simu kwanza kabla mzigo uliobeba.
Inaweza ikawa shida. Lakini kabla hatukudai talaka kwa sababu za simu, tuwe tunafikiri mara moja, mara mbili, mara tatu, watoto wetu, mustakabali wetu, heshima yetu ya ndoa. Kwa sababu unawezekana ukadai talaka kwa sababu huyu bwana huyu umemkuta na message za simu, akatokezea mwingine, ukayakuta yale yale, ukajuta, ukasema mbona huyu wa mwanzo ana changamoto, lakini huyu wa pili na mwisho kuliko yote. Narejea sana, tuombeane dua, Mungu atujalie tuwe na ndoa njema.
Simu.
Tulikuwa tukizungumzia changamoto ya simu inavyoathiri ndoa, na wiki ijayo madhara ya hasira yanavyoathiri ndoa. Hiyo ndio mada ya wiki ijayo. Kulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Shahaji, sambamba na mwenzangu Salum Othman. Mkurugenzi tulikuwa naye kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha Ali Ame Hassan maarufu Alisha, na sambamba na fundi wetu wa mitambo Hamisi Ali.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.